Kirui, KTN News.
Tusalie bungeni. Waziri mteule wa Wizara ya Leba na Ulinzi wa Jamii Alfred Mutua amekana kumfahamu Judy Chepchirchir, mkurugenzi mtendaji wa shirika la First Choice Employment. Mutua pia alitetea malalamishi yaliyomhusu akiwa gavana wa Machakos na kuelezea mafanikio yake wakati wa utawala wake katika Wizara ya Utalii. Mwanahabari wetu Vera Moraa na maelezo zaidi.
Is that you are closely associated to a Miss Judith of First Choice Employment Agency. There are clips of you introducing her to the president.
Kwa zaidi ya saa 2, waziri mteule katika Wizara ya Leba Alfred Mutua alihojiwa mbele ya kamati ya bunge akianza kupigwa msasa kuhusu masuala nyeti ya malalamishi. Kamati ilitaka kujua kuhusu uhusiano wake na mkurugenzi wa shirika lenye utata la kuajiri watu la First Choice, Judy Chepchirchir, ambalo liliibua masuala mengi Agosti mwaka 2023 baada ya madai tata ya wakala wa uajiri wa ng'ambo kuibuka Uasin Gishu.
I was introducing the president to the people who were presenting. And if you watch the clip, I didn't even know her name. And she introduced herself. That was the only time that I've ever met her. And after that meeting, I've never met her again. So I don't have any conflict of interest. I saw her stories later on about her. And those are things that, you remember when I was the Minister of Foreign Affairs, I'd even called a meeting to discuss these issues of rogue employment agencies.
Mutua pia alielezea mafanikio yake wakati wa utawala wake katika Wizara ya Utalii, akisema idadi ya watalii inaonekana kutokana na msingi aliyoweka, huku akifichua kuwa kufikia mwisho wa mwaka wanatarajia wageni milioni 3.
I have worked in Kenya in media houses as a journalist. I've worked various organizations overseas, also in Australia and in the US. I served as a foreign correspondent, served as an assistant professor. I was blessed to be the first government spokesperson of the Republic of Kenya.
Iwapo atateuliwa, Mutua aliapa kutekeleza mfumo wa kufuatilia ili kushughulikia mizozo ya wafanyikazi katika sekta mbalimbali. Alieleza kuwa mfumo huo utauwezesha wizara kuingilia kati kabla ya notisi za mgomo kutolewa.
Few issues from Kenyans out there watching this. They ask, will you ensure
Mawaziri 10 wa zamani wanatazamiwa kurejea katika baraza la mawaziri iwapo wataidhinishwa. Uhakiki wa aliyeteuliwa kuwa waziri wa masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki Beatrice Eskul na aliyeteuliwa kama mwanasheria mkuu Dorcas Oduor utafanyika tarehe 9 Agosti mwaka 2024. Vera Moraa, KTN News, Nairobi.